Ukiona mtu anamtumikia Mungu, he is not wasting time. Anafanya agano. Mwanangu, mara mingi nimesema hata ukipeana shamba la kanisa, you are not wasting time. You are making a covenant with God. One day God will remember that covenant that you made. Because wakati mtu analeta sadaka kwenye madhabahu, kuna vitu anaongea kwa sadaka yake. Amen. Hey God, nimeleta dhabihu hapa, sacrifice. Naomba hii cancer itoke, naomba hii cancer itoke. She or he has made a covenant through that sadaka. Anapoipeleka madhabahuni, kuna maagano amefanya na Mungu na kuna maneno ameongea na Mungu. Nataka hii, nataka hii, nataka hii, na anaibwaga madhabahuni. Ni sawa na yule mchawi karibu na wewe anaenda kwa waganga, kuna kitu anaongea. Sema amen. Sema amen. Akitamani mtoto mmoja wake aliye na kifafa apone, na hiyo kifafa irudi kwa jirani, anachukua dhabihu yake anapeleka kwa waganga na ananena, madhabahu yangu, madhabahu yangu, toa kifafa kwa mtoto wangu, regesha mtoto wa Njeri. We speak through the sacrifice. Wanaoenda kwa mganga wananena kupitia kwa sadaka zao huko. Wanaoenda kwa Yesu pia wananena kupitia kwa sadaka zao. They are making a covenant. That is why aliyepata utajiri kwenye madhabahu huwezi kumzima kibiashara. But aliyepata utajiri kwa waganga unaweza toka hapa na ukamzima na ukawa tajiri mbele yake. Hiyo ni yangu hiyo. Amen. Because agano la Mungu na agano la waganga huwezi compare. Damu ya Yesu Kristo na damu ya kuku ambayo waganga wanatumia, you cannot compare. Now, anayeenda kwa madhabahu ya Mungu kufanya agano ako na power. Anayeenda kwa waganga kufanya agano pia ako na power. Na anayeenda kwa Mungu ako na more power kuliko. Narudia hii, rahisi sana mtu aende kwa mganga na atajirike, haina tatizo. Rahisi sana mtu aende kwa Mungu na atajirike. Lakini yule aliyeenda kwa mganga, ukija kwa Yesu na ukadai kuwa tajiri namba 1 kumuliko, unaweza kumpokonya utajiri na ukawa tajiri mbele yake. Lakini aliyeenda kwa Mungu huwezi kumpokonya utajiri wake. Heri ufanye agano kwa madhabahu ya Mungu kuliko kwa waganga. Heri waabudu Yesu akupe utajiri kuliko kuabudu waganga na wachawi. Heri uje kwa Yesu madhabahu yake ikutajirishe kuliko Illuminati na devil worshippers. Zao zinaisha with time, ya Yesu inabakia milele.